Haleluya. Si kila baya limekusudia ubaya. Ndugu yangu, katika dunia hii ziko changamoto nyingi, na leo hii wako madaktari bingwa wamejinyonga, walimu wazuri wamekunywa sumu, marubani safi wamejiua, lakini ndoa nzuri zimevunjika, wahubiri wazuri wamekata tamaa, kwa sababu moja tu, walifikiria kwamba kila ubaya umekusudia ubaya. Lakini tukumbushane tu ya kwamba jambo ambalo halikuui linakuimarisha, na Mungu alijua ya kwamba sisi kama binadamu uko ukomo wa kufikiri, na yeye kama Mungu akili zake hazichunguziki, na ndio maana akatutia moyo kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, akasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msiutweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Kwa hiyo Mungu aliona watu wamekata tamaa kwa sababu ya changamoto mbalimbali, na akaja na maneno haya. Na tunaona ya kwamba wako watu pia tunaona mifano yao, walikuwa na ndoto kubwa za kimaisha, walikuwa na mipango mikubwa, na Mungu aliwaonyesha mambo makubwa, kama wewe leo ambavyo Mungu amekuonyesha mambo makubwa. Tunaona Yusufu aliota ndoto ya kuwa waziri, lakini aliuzwa kama mtumwa ili ndoto yake ya waziri iweze kutimia. Lakini Ibrahimu aliahidiwa kuzidishiwa uzao wake kama mchanga wa bahari au nyota za angani, lakini tunaona hakupata mtoto mpaka alipotimiza miaka 100. Na wengine unaofahamu wamekuzunguka, wamepitia changamoto ambazo baadaye wakaja wakafanikiwa, na ndio ni watu wakubwa leo. Kwa hiyo nataka niseme tu hivi, anayekufukuza kwenye nyumba hiyo uliyopanga anakusukuma ukajenga ya kwako, na anayekusemea chakula anataka ukalime, lakini anayedhalau elimu yako anataka ukasome. Kwa hiyo usinywe sumu, usijinyonge kwa sababu ya hiyo ndoa yako. Kila ambacho Mungu amekusudia, amekukusudia, usipozimia moyo lazima kitatimia. Na ukiona hapa, ukiona hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 hiyo 19 anasema usimzimishe roho, usiutwaze unabii. Yaani usizimie ndoto yako, usiizimishe ule unabii, usiuzimishe kile ambacho Mungu amekupanga uwe, usikizimishe. Maana wa kutimiza ni wewe au wa kukiangusha ni wewe. Tumeona Yusufu angejinyonga, angekunywa sumu au angefanya jambo lolote kinyume, manake ni kwamba angekosekana waziri ambaye angelilea na kulitunza taifa la Israeli, taifa la Mungu kule Misri. Kwa mama yangu, nataka nikueleze, nikukumbushe kwamba taifa hili la Tanzania linakuhitaji, Afrika inakuhitaji na dunia inakuhitaji. Wewe ambaye unanisikiliza, dunia bado inakuhitaji. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana. Usiutwaze unabii, usidhimishe ndoto yako. Iko siku Kila ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya kulifaidisha taifa, kufaidisha watu wake kupitia wewe, lazima kitatimia. Na ndio maana siku ambayo unazaliwa watu walishangilia, walipiga makofi wakati wewe ulikuwa unalia. Lakini pia siku utakapoondoka watu watalia wakati wewe usemi chochote. Wewe ni mtu muhimu sana. Mungu akubariki sana. Amen.